Majina mimi naitwa Isaac Abeneko, lakini watu wengi wananifahamu kama Abeneko. Mimi ni msanii ambao wa sanaa za jukwaani, lakini kwa leo hapa mbele nakaa kama mkurugenzi wa tamasha la Marafiki Festival pamoja pia na Haba na Haba International Dance Festivals. Mwaka huu tamasha haya tunafanya mara mbili kwa pamoja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo yote mawili yanafanyika kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nisizungumze sana kwanza kwenye kuingia kwenye program, ni kujitambulisha tu, lakini naomba hii mic izunguke tu ili kila mtu aanze kupasha pasha, maana watu wote niliokaa nao hapa nawafahamu, lakini nikisema nianze kuwatambulisha na maana mimi nitashikilia mic muda mrefu. Ngoja nianze na upande wangu wa kulia, nitaanza na Upendo, alafu mic itakuwa inapendelea.
Habari za asubuhi jamani.
Salama.
Asante. Kwa majina ninaitwa Upendo Manase, ni Public Relation Officer wa Asedeva, lakini pia Marafiki Music Festival, na mwaka huu tunaliita Marafiki Meet Haba na Haba International Festival. So nawakaribisha sana, mengine mengi tutaongea baadaye. Asante.
Habari za asubuhi. My name is Mpangi Otte. I'm the director of the Goethe Institute, Germany's cultural institute.
Mimi naitwa Hussein Masindi, ni msanii lakini pia ni mwalimu. Leo niko kwa niaba ya organization inayoitwa Kwetu Bagamoyo ambao ni partners wa Marafiki Festival.
Kwa majina naitwa Tadhi Alawi, mimi ni msanii na pia ni mwandaaji wa tukio au project iitwayo Dance Platform ya mwaka huu 2024.
Haya, asante. Nafikiri tumewatambua baadhi ya watu ambao wawakilishi ambao wako mbele ya meza hapa. Kwa kuangalia hapa ratiba labda ningeelezea ratiba tu haraka haraka ili kila mtu afahamu kinachoweza kuja kujiri. Tumeanza na ratiba ya utambulisho kama ulivyotokea hapo, alafu ratiba itayofuata itakuwa na mambo ya kuelezea tamasha kiupana, alafu kutakuwa na mziki wa kionjo tu kidogo kutoka kwa Feel Free, aidha dakika 5 au 10, itategemea vibes zimetushika kiasi gani. Alafu baada ya hapo, baada ya kupata mziki, tutakuwa na session cha maswali na majibu, kama kutakuwa na maswali yoyote katika meza au vitu ambavyo vinahitaji ufafanuzi, basi itakuwa kuna huo muda wa maswali na majibu. Baada ya hapo tutafunga tu program na kuweza kuendelea. Sasa wengine kwa ambao wanafika sasa hivi wanajiuliza labda Marafiki Festival ni nini na au Haba na Haba International Dance Festival ni nini? Ndugu waandishi wa habari, tupo hapa kuweza kuelezea yani kufanyika kwa tamasha la Marafiki Music Festivals ambao mwaka huu linakutana na Haba na Haba International Dance Festival. Kipindi cha nyuma tumekuwa tukifanya matamasha haya tofauti. Haba na Haba limekuwa likifanyika mwezi wa 7, Marafiki limekuwa likifanyika mwezi wa 10. Lakini this time tumeyaleta pamoja kwa maana ya kujiandaa na safari mpya ya kuleta hizi vitu vyote, vionjo vyote vya dance na muziki kwa pamoja. Kwa mwaka huu tunafanya zaidi kama experiment na kuona inakuwaje, ili kuona mwakani itakuwaje zaidi, kama tutaendelea kufanya matamasha yote kwa pamoja au litarudi kuwa la kwanza kwenye mwezi wa 7 au tutakuja na kitu gani. Kwa hiyo kwa sababu hatuzungumzii mambo ya mwakani, tunazungumzia mambo ya hapa. Mwaka huu tunafanya matamasha mawili ya Haba na Haba International Dance Festival pamoja na Marafiki Music Festival, zinafanyika kwa wakati mmoja. Na kwenye programming tumefanya programming ya aina tofauti tofauti ambayo tunayo katika tamasha. Tumekuwa na vikundi ambavyo vitafanya dance kwa maana ya contemporary dance, kwa maana ya traditional dance. Alafu pia kutakuwa na vikundi ambavyo vinafanya music. Katika music tumeangazia music aina tofauti tofauti. Kuna singeli ziko kwenye program, kuna Afrofusions ziko kwenye program, kuna jazz ziko kwenye programs, kuna blues ipo kwenye program na muziki mingine tofauti ambayo ipo. Na mwaka huu theme ambayo tunayo tuna
Majirani tofauti tofauti kama majirani zetu kutoka Kenya, na pia kuna wasanii wengine wanatokea South Africa, kuna wasanii wanaotokea nchi za Ulaya na sehemu tofauti tofauti ambazo watakuwepo kwenye tamasha. Na zaidi inakuwa ni kwenye mambo ya warsha, Trainings, kufanya mafunzo, kuangalia namna gani tunaongeza uweledi, kwa sababu kwenye swala la kuongeza uweledi ni swala ambalo tamasha letu yote mawili tunayapa kipaumbele. Tunawapa kipaumbele kwa sababu wasanii ni lazima wajifunze, wasanii ni lazima wajifunze mambo mapya, wasanii ni lazima wa network kwa maana ya kugain ile biashara mpya na kupata exposure ile inayotosha na yenye kuleta tija. Kwa hiyo katika warsha ambao nita Upendo zaidi baadaye atakuja kuelezea programming ya warsha au kuelezea pia kujazia nyama zingine ambazo labda mimi nakuwa naweza kuwa nimeziacha kwa namna moja au nyingine, atakuja kuelezea zaidi katika maeneo hayo. Kwa hiyo warsha zipo nyingi na tayari zitaanza kesho rasmi, zingine zinaanza leo saa 8, kuanzia saa 8 tutakuwa na warsha ambazo zinaanza hapa hapa ofisini, na warsha zingine zilishaanza kabla. Warsha ambazo zilikuwa zimeshaanza ni mbili, ambao Upendo ataelezea zaidi, feel free, kwa sababu anaimanage na anaisimamia. Na program nyingine imeanza Muda Africa, kwa kushirikiana na Muda Africa tumefanya program ya dance training program ambayo imeanza tarehe 28 na inaendelea katika maeneo kule ofisi pia UK. Kwa hiyo hizo katika mambo ya programming, na zile programming zaidi zimejikita kwenye maeneo hayo makuu mawili, mambo ya capacity building na pia kufanya network among the artists kwao. Kwenye performance au labda kwa kumention wasanii ambao labda tunao, kwa wasanii ambao wapo katika headliner, nafikiri ni kitu cha muhimu kufahamu. Headliner wa Marafiki Festival pamoja na Abanaaba International Dance Festival tunaye Sholo Mwamba, Barobaro, tunaye Liboi, alafu tunaye Humphrey Muba, tunaye Tina Manzala, tunaye Chudo Masa, tunao CAC Fusion, tunao Nantea Dance Company, tunao Wabantu, and then tunaye Danae and Dionysus, tunaye Ras Gwandumi, tunao and the Bongo Roots Band, tunaye Lucky Dance Theater au tunao Lucky Dance Theater, alafu tunao Doreen Mugisha, tuna Amini and the Band, tuna Ugwero Rojo Gloria Biachi, alafu tunaye Lucy Sanu, alafu tunaye Keizungu, tunao Muda Africa, Muda Dance, alafu tunao The Rockers, Safari Rockers Band, alafu tunao pia Feel Free, alafu pia tunaye DJ Kwaro ambaye amekuwa ni miongoni mwa timu ya Marafiki, lakini anafanya DJ kwenye tamasha. Na viingilio kwenye tamasha. Tamasha hili linafanywa kwa kiingilio. Kiingilio ni, kuna viingilio vya aina kuu tatu. Kuna viingilio vya mapema na kuna viingilio vile ambavyo ukifika mlangoni unalipia. Ukinunua tiketi mapema, kiingilio cha siku moja ni 10,000 na 20,000 kwa kiingilio cha siku tatu. Lakini ukinunua mlangoni siku hiyo kwamba tamasha imeanza tarehe 6, tarehe 3, utalipia shilingi 15,000 kwa maana ukinunua pale pale. Na hizi tiketi zinapatikana Asedeva hapa ofisini, zinapatikana Goethe Institute kule Upanga, zinapatikana Alliance Francaise, zinapatikana Nafasi Art Space na zinapatikana Firefly Bagamoyo. Hizo ndo maeneo ambazo tiketi zinapatikana, na pia unaweza ukazipata kwenye Nilipe app. Kama unatumia app ya Nilipe unaweza ukazipata. Kwa hiyo ukiangalia hapo kwa nini tunalipia, labda watu wengine wanaweza wakauliza sasa, mbona mambo sehemu zingine tunaenda show bure tu nini? Sisi tangia tumeanza Marafiki, tangia tumeanza Abanaaba, tumekuwa ni waumini na wadau wakubwa wa kuongeza thamani kwenye sanaa, na tukiamini kwamba sanaa sio bidhaa ambayo inatakiwa ichukuliwe bure, au kama vile hata maji haya tumeyachukua sehemu pale tumechangia 300 ili tuweze kupata huduma fulani. Hasa kwa nini katika inapokuja kwenye sanaa au muziki au dance hiyo huduma inachukuliwa bure? Kwa nini hiyo huduma inachukuliwa tu bure wakati kuna taaluma na kuna mnyororo wa thamani katika kuandaa hizo kazi? Mnyororo wa thamani kwa maana ya kwamba tokea utafiti, wazo, mazoezi, rehearsals, kucreate hiyo kitu, kukiunda mpaka kinafikia hatua kinamfikia mlaji, kuna ile chain value nzima pale imehusisha pesa kibao.
Lakini mlaji wa mwisho anakuwa hawezi kuicontribute. Kwa hiyo tunaona kama tunakosa thamani katika jamii yetu. Kwa hiyo sisi tumekuwa tunaamini hivyo na tunashukuru sana serikali yetu BASATA. BASATA imekuwa wakitunga mkono sana kwenye jambo hili kwa namna moja au nyingine, kwa maana wanakubaliana na hayo mawazo, kwa sababu hatulipii kwa faida, hatutenzi hivi viingilio havipo kwa ajili ya ku make profit fulani kubwa, hapana, ni kwa ajili ku appreciate na kuona kwamba watu wasanii wanathaminiwa na pia kucover some other running cost, kwa sababu tamasha lenyewe budget yake ni kubwa, lakini unakuta mpaka tamasha unaanza hiyo budget bado uko nao mkononi, una budget ndogo sana. Kwa hiyo hizi revenues zinazotokana na ticket sales zinatusaidia kwa ajili ya kucover some other cost wakati tamasha linapokuwa linaendelea. So Upendo, sijui kama una sehemu nyingine labda uweze kujazia, kwa mfano kuzungumzia mambo ya Asedeva na kuzungumzia wadau ambao wametudhamini na sehemu zingine. Alafu baada ya hapo, baada ya Upendo akimaliza, nitamkaribisha Tadi pamoja na mkurugenzi wa Goethe Institute Mr. Mpangi waweze kuelezea, kwa sababu kwa kudadavua tu kidogo, Haba na Haba, kwa kupitia mradi wa Haba na Haba tumeshirikiana na Goethe Institute ya Johannesburg pamoja na ya makao makuu hapa Tanzania kuunda mradi ambao unaitwa Dance Platform. Na Dance Platform ni mradi ambao unajikita zaidi kuangazia changamoto zinazoendelea katika sekta ya dance na vitu gani ambavyo vinatakiwa viibuliwe au vifanyiwe kazi. Na mradi huo Asedeva ilitoa pendekezo wakati mradi unataka kuanza, bwana, tunatafuta mtu ambaye ata create hii program na kuisimamia. Kwa hiyo sisi tulimpendekeza Bwana Tadi Alawi kama mtaalamu na mtu mwenye uelewa wa mambo ya dance kuweza kusimamia, na baada hapo mchakato mzima ukawa umesimamiwa na Bwana Tadi. Kwa hiyo tunashirikiana kwa kupitia Haba na Haba, na katika hiyo program ya Dance Platform kutakuwa na vitu vingi ambavyo Tadi atakuja kuvielezea vizuri baadaye. Mimi nisiviingilia. Karibu Upendo.
Asante.
Baba Gashi, hiyo ratiba ya Kiswahili kama unao tayari ilete huku. Usikae nayo hapo.
Habari tena za asubuhi jamani. Naomba niende moja kwa moja kwenye kuelezea warsha ama workshops ambazo Marafiki and Haba na Haba kwa mwaka huu 2024 tunazo. Tuna warsha mbalimbali ambazo kama alivyosema kiongozi zimeanza nyingine wiki 2 zilizopita, ikiwemo warsha ya Feel Free to Sing Free ambayo ni training program ya wiki 3 ambayo imetoa nafasi ya mafunzo kwa wanawake ama wasichana 12 ambao wamepata training kutoka kwa vocal trainer, international vocal trainer Tony Joet, ambako kulikuwa kuna residence ya siku 21 ambazo katika hiyo program ya Feel Free wamepata training ambazo ni vocal trainings, lakini pia wamefanya ama wanaendelea kufanya rehearsals kwa ajili ya kuja kushowcase kwenye tamasha letu la Marafiki and Haba na Haba 2024, ambayo warsha hii pia wataonyesha, watashowcase hiyo kazi ambayo wamekuwa wakitengeneza kwa zaidi ya wiki 3 sasa, na humo ndani wamekuwa wakifanya programs mbalimbali zikiwemo za sauti, lakini pia stage performance techniques pamoja na skills kwenye masuala ya sauti. So ni program ambayo iko chini ya Asedeva, lakini imepewa udhamini ama imepewa mkono na ubalozi wa Uswisi pamoja na ubalozi wa Norway kupitia Nafasi Art Space. Na pia tutakuwa tuna program ambayo ya warsha ambazo zitaendelea kuanzia ile tarehe 2, ambazo zitakuwa ni program kutoka pale kwa Doreen Mugisha kutoka France na Tanzania, ambayo watafanya pale Kijitonyama. Lakini pia tuko na The Art of Performance, Improvisation and Contemporary Dance kutoka kwa Isaac Abeneko ambazo itafanyika hapa Asedeva Tanzania, hapa Kinondoni tulipo sasa hivi, kuanzia tarehe 30 kwa maana ya leo mchana mpaka tarehe 2. Lakini pia kutakuwa kuna warsha kutoka kwa mpiga bezi maarufu sana, lakini pia performer, music performer anaitwa Humphrey Muba. Inasema The Language of Bass Guitar and How to Speak It. Ni ile tarehe 30 kwa maana ya leo, pia itafanyika hapa hapa Asedeva baadaye. Lakini pia tutakuwa na traditional dance and drumming kutoka kwa Omari Oya.
ambayo pia itaanza tarehe 3 na tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2024 hapa hapa Asedeva Tanzania. Lakini pia tunategemea kuwa na workshop kutoka kwa Lucky Dance Theatre kutoka pale South Africa, ambao wenyewe wanafanya workshop ya dance inaitwa Afrofusion. Lakini pia tunategemea kuwa na warsha inaitwa Body Contract Workshop kutoka kwa Danae, ambayo yenyewe itakuwa tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2024 kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 11 jioni. Lakini pia eneo ni hapa hapa Asedeva Tanzania. Lakini pia tuna workshop kutoka kwa Kofia Antonio, inaitwa Creativity in Contemporary, ambayo itafanyika pale Nafasi Art Space kama tulivyosema kwamba tunashirikiana nao vizuri, na yenyewe ni kuanzia tarehe 4 pale mwezi wa 10. Lakini pia tutakuwa tuna public space kutoka kwa Zora Snake ambayo pia ni tarehe 4 pale pale Nafasi Art Space kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 mchana.
Tarehe 5.
Tarehe 5, okay.
Tarehe 4 na 5.
Tarehe 4 na 5, hapa kuna typing error. Tarehe 4 na 5 pale Nafasi Art Space. Lakini pia tutakuwa tuna warsha ama tuna workshop kutoka kwa workshop ya watoto masuala ya painting. Kwa hiyo hii workshop itaongozwa ama itasimamiwa na Means kupitia Means Studio, na itakuwa ni workshop ya watoto na watu wazima pale Makumbusho, kijiji cha Makumbusho, sehemu ambayo pia tutafanyia festival yetu ama tamasha letu kwa zile siku mbili kuanzia tarehe 4 na tarehe 5. Lakini pia tutakuwa tuna workshop nyingine kutoka kwa hii sasa itakuwa si workshop, ni opening discussion ambayo inaongelea masuala ya gender equality in art and creative sector, ambayo itakuwa ni opening discussion ambayo itaongozwa na Upendo Manase, mimi hapa, Salome Gregory ambaye pia ndio in charge wetu wa masuala ya media. Lakini pia tutakuwa na Doreen Mugisha kama tulivyoambia kwamba yupo tayari kwenye festival yetu mwaka huu. Lakini pia tuko na Liboy pamoja na Lilian. Kwa hiyo hii itakuwa pale pale pia kijiji cha Makumbusho ile siku ya tarehe 5, itakuwa ni siku ya Jumamosi, mwezi huu wa 10, kuanzia mwezi ujao kuanzia kesho, mwezi wa 10 mwaka huu 2024. Jinsi gani tunaweza kujiunga na warsha hizi ama workshop hizi? Unaweza tu kupata opportunity ya kupiga simu kwa simu namba 0754 325213, 0754325213, ama ukatutumia email kwa maana ya barua pepe ya info@marafikifestival.org, info@marafikifestival.org. Lakini pia hakuna limitation ya workshops ngapi unaweza kuattend. You can attend workshop nyingi as much as possible. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana pia kwenye hizi workshop pamoja na festivals, kwa maana ya festival yetu kama alivyosema director inaanza tarehe 3 ambayo itakuwa ni pale The Slow Leopard, na tutakuwa tuna special appearance ya hawa Feel Free to Sing Free, wanaenda kufanya performance yao pale tarehe 3 The Slow Leopard Masaki. Lakini pia tutakuwa tuna performance kutoka kwa Amini, na wengi tunamfahamu ni mwanamuziki wa mkongwe wa muda mrefu ambaye anafanya muziki wa live music 100% kwa miaka mingi sana. Lakini pia sifa mojawapo ya tamasha letu ni tamasha ambalo tunazingatia sana quality, lakini pia muziki lazima uwe ni live music 100%. Kwa hiyo nawakaribisha sana wadau wa sanaa wanaopenda sanaa ya muziki pamoja na dance, kwa sababu kila kitu kitaenda kuwa live. Lakini pia kwa kuongezea, unaweza pia kupata tiketi yako kwa kupiga hizi namba za simu ambazo nimezitaja, kwa maana ya early bird ticket bado zipo mpaka ile tarehe 2, kwa maana ya siku ya Jumatano. Then siku ile ya Alhamisi ndo tutaanza kuuza kwa shilingi 15,000. Kwa hiyo unaweza kupiga simu mapema ukaweza kufanya ticket reservation ambayo utaipata kwa shilingi 10,000 tu. Naomba pia nirudie namba ya simu ambayo unaweza kupiga ili kuweka order ya tiketi yako ni 0754 325213, 0754325213. Lakini la mwisho kabisa naomba niweze kuwashukuru watu ambao wametuunga mkono kwa maana ya sponsors wetu pamoja na partners ambao wameshirikiana na sisi kwa mwaka huu 2024 kwenye Marafiki na Haba na Haba Festival, ambao pia ni Firefly Bagamoyo, tunawashukuru sana. Lakini pia wakiwa partners pamoja na Nafasi Art Space, The Slow Leopard, Kwetu Bagamoyo, asante sana. Alliance Francaise, Dar es Salaam, chini ya French Embassy Tanzania, lakini pia Goethe Institute. Tunawashukuru sana wazazi wetu na walezi wetu BASATA, Pamoja na Wizara ya Utamaduni ambayo wamekuwa wakitusimamia vizuri sana kwenye masuala ya kuhakikisha kwamba tunafanikisha kazi hizi za sanaa. Lakini la mwisho kabisa, kwa ufupi, nini maana ya ASEDEVA ama ASEDEVA ni nini? ASEDEVA ni kifupi cha Art for Social and Economic Development in Africa, ambayo sisi kazi yetu kubwa ni kukuza, kuhifadhi, lakini pia kutengeneza fursa za sanaa kwa vijana ambao especially ambao wanaendelea kutengeneza kazi zao za sanaa na kuwapatia platform kama hivi ambavyo tunafanya Marafiki na Haba na Haba. Lakini pia ASEDEVA kazi yake imekuwa na activities nyingi sana ambazo unaweza kutembelea pale website yetu ukazitembelea na ukaziona, zikiwemo projects mbalimbali ambayo ASEDEVA imekuwa ikisimamia, ikiwemo hizi projects za kuempower wanawake ambazo nafikiri ndio sasa hivi ni chachu ama ndio kitu ambacho watu wengi tunatamani kufanikisha, kuona kwamba inafika stage wanawake pia wanakuwa kwenye meza ambazo wanaweza kufanya maamuzi, wanaweza kufanya vitu ambavyo vinaleta chachu kwenye jamii. Lakini pia unaweza kutembelea kuona activities mbalimbali ambazo ASEDEVA tumekuwa tukizifanya kwa kuingia kwenye website ya www.asedeva.com, www.asedeva.com, ukaingia pale ukakutana na activities mbalimbali ambazo ASEDEVA tumekuwa tukizisimamia, lakini pia tumekuwa tukizifanya, lakini pia fursa ambazo zipo kwa vijana ili waweze kujiunga na sisi, kuweza kutembelea eneo letu na kuweza kupata hizo fursa zao na kukutana na opportunities mbalimbali. Kwa sasa hivi naomba niishie hapo. Asante.
Asante sana. Habari zenu. Please allow me to continue in English. It's a true honor to be here with you today. And I'd like to extend a very heartfelt congratulations to Isaac Abeneko and his dedicated team for the incredible work and bringing us together today. And I want to start by asking you to think back to the last time a performance truly moved you, be it music, film, or dance. There's a magic in those moments, right? That's what brings us together here today, and the magic of movement, of expression, and of storytelling through music and dance. As Isaac Abeneko introduced, my name is Otte. I'm the director of the Goethe Institute, which is the Germany's cultural institute. We are here because we believe in the power of art to connect us across borders and cultures. And with 150 institutes around the world, including 15 here in sub-Saharan Africa, we are committed to building those connections and celebrating the stories that deserve to be told. Our regional network of Goethe Institutes has invited 13 incredible dancers from all over the region to Dar es Salaam through our Dance Platform program. And thanks to the vision of our curators, Tadia Alawi and also Zora Snake from Cameroon, this week isn't just about performances, it's about coming together, learning from each other, and building bonds that go way beyond the stage. That said, we know there are real challenges facing contemporary dance in Africa. Funding is shrinking, and the opportunities for dancers to perform within Africa remain too few. With limited support, it becomes even harder for these brilliant artists to reach the audience they deserve. And often they find more opportunities abroad than within their own continent. And that's exactly why this festival matters so much. That's why we are here. And at the Goethe Institute, we believe that no artist should be limited by borders and no dream should be confined by geography. We are committed to opening up pathways, building partnerships, and creating opportunities so African artists can thrive, not only in Europe or America, but right here across Africa. Throughout this week, we'll be exploring some big questions. How do we break down the barriers that prevent East African artists from performing in West Africa and vice versa? How do we build stronger, more connected networks across the continent?
And we'll also dive into the deeper sources of creativity for these dancers. Where do their ideas come from? And how do they translate them into movement? We look at the role of technology in the arts. How can it serve as a tool for innovation and collaboration in dance? And finally, we'll explore dance in public spaces. How dance can break free from traditional venues and engage directly with the communities in the streets, in the parks, and everyday public spaces that we all share. While we may not have all the answers today, this festival is a big step forward. By coming together, sharing ideas, and supporting one another, we are moving towards a future where African dance isn't just surviving, but thriving. So I encourage all of you to fully engage in this week, attend performances, join the discussions, and support our incredible artists. Together, we can achieve really great things for African dance. Thank you for being here, and once again, hongera sana for the two festivals. Thank you very much. Asanteni.
Mimi nitaongea kwa ufupi kwa sababu mambo mengi yameshaongelewa, kwa hiyo nitagusia tu yale ambayo hayajagusiwa. Huu mradi ni kwa mara ya kwanza unafanyika Dar es Salaam. Umeandaliwa na kufanyika hapa Dar es Salaam kwenye msimu wa Haba na Haba International Dance Festival. Ni mradi unaowakutanisha wasanii 15 kutoka nchi tofauti za Afrika, nchi za chini ya jangwa la Sahara. Imeeleweka vizuri eh? Kwa watakuwepo hapa Dar es Salaam kwa siku 6. Program inaanza siku ya kesho. Yeah, okay. Wasanii wanatarajiwa kufika siku ya leo na program inaanza kuanzia kesho tarehe 2 na kumalizika tarehe 6. Nchi ambazo tumeziorodhesha wasanii watakaokuwepo ni kutokea Nigeria, Kenya, Togo, DRC Congo, South Africa, Burkina Faso, Angola, Cote d'Ivoire, Rwanda na Ghana. Hawa wasanii wote watakutana hapa Dar na lengo kubwa kama nilivyosema, Mpangi, ni kuendeleza kukuza hizi tamaduni zetu za Afrika na kupata platform ambayo tunaweza tukakaa tukajadili changamoto na kuzitafutia ufumbuzi au kutafutia njia ya kuweza kukabiliana nazo. Kwa hiyo ni project yenye tija kwa sisi kama Afrika, lakini pia wasanii wanapata nafasi ya kuweza kushare idea zao, experience zao, uzoefu wao kupitia warsha ambazo zitaweza kutolewa ambao ni siku ya Jumatano na Alhamis. Kama alivyoeleza Upendo ni kwamba siku ya Jumatano Antonio Kofi Antonio kutokea Ghana, yeye ndo ataanza warsha kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Alafu pia kutakuwa na Zora Snake kutokea Cameroon, yeye ataanza siku ya Alhamis ambayo saa 3 mpaka saa 10 jioni. Na yeah, so kwa wale ambao wangependa kushiriki kwenye hizi warsha, sababu hicho ndio kitu muhimu sana, namna gani sisi hawa wasanii 15 watakuwa engaged na wasanii wetu wa Tanzania. Kwa hiyo kama unahitaji kushiriki kwenye hizi warsha, unaweza kutuma barua pepe, kutuma ujumbe kwenye email ya info@marafikifestival.org, au kwa wale wote ambao hawana emails na wangependa labda kuwasiliana kwa simu, basi wapige simu namba 0659292652. Nitapokea simu yako na nitakuandikisha. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo ili kujua idadi ya watu na kuwa na maandalizi mazuri. Unajua maandalizi yanaendana na idadi ya watu pia. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatoa taarifa kwa watu wote ambao wangependa kushiriki kwenye hii warsha. Na pia natoa wito kwa Watanzania kwa ujumla kwamba tuwepo, tu support movement ya International Festival ya Haba na Haba. Kuanzia ilipoanza mpaka sasa hivi tunaona kabisa kwamba inatupa mwongozo wa kuonesha kwamba sanaa yetu inabidi iwe kwenye mtazamo wa kimaendeleo na sio tu kupewa vitu vya bure bure. Lazima tuhakikishe kwamba tunachangia na kuweza kuwapatia nguvu wasanii.
Kwa hiyo na matumaini kwamba mtakuwepo kwenye tamasha, na pia kwa wale wanaopenda kuingia kwenye kujiunga kwenye warsha za wasanii tajwa, basi karibuni sana na tutafurahi sana kuonana na nyie. Asante sana.
Kwetu Bagamoyo, ambayo ni taasisi ndogo ambayo inashughulika na kuandaa sanaa kwa kushirikiana na wanaosema wale wanaomiliki maeneo ya burudani au maeneo ya kama hotels au restaurants kule Bagamoyo. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kucurate matukio ya sanaa, na mpaka sasa hivi tumekuwa na sehemu kadhaa ambazo tumekuwa tukirun shows ikiwemo Firefly ambayo actually ndio partner wa Marafiki na sehemu nyingine kadhaa kule Bagamoyo. Kwa nini sisi tukawa Marafiki au partners wa Marafiki? Kwa sababu kupitia partner wetu sisi kule Bagamoyo ambao ni Firefly, ambao wao kwa miaka toka tamasha la Marafiki limeanza, wao wamekuwa wakifanya siku ya mwisho ya Marafiki Festival kule Bagamoyo, ikiwemo pia na kushiriki katika matukio mengine. Sisi kama kwetu Bagamoyo tukawaomba Marafiki Festival kuadd au kuongeza siku moja ambayo inaitwa Marafiki Extra, ambayo kwa mwaka huu imefanyika Jumamosi iliyopita. Na mimi mwenyewe nilifanya Marafiki Extra mwaka juzi na mwaka jana nikaperform kwenye tamasha la Marafiki. Sasa kama kwetu Bagamoyo, ukiachana hiyo event ya Marafiki Extra, lakini pia tunashirikiana na Marafiki Festival kwa upande wa technical, kwa sababu sisi pia tuna mafundi ambao wanafanya kazi kule mara kwa mara, kwa wana experience ambao wakija kushiriki kwenye matamasha na au tamasha la Marafiki wanakuwa wanaweka mchango fulani, lakini pia wasanii nikiwemo mimi mwenyewe na baadhi ya wenzangu ambao wameshiriki pia kuwa sehemu ya tamasha hili. Kwa hiyo kwa kifupi, tunachokifanya naweza kusema ni kitu endelevu, kwa sababu wenzetu ni wabunifu na sisi tunajitahidi pia kuendelea kuwa wabunifu. Kwa hiyo naamini kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuwa tunaongeza mawazo ya kuona tunafanya kitu bora zaidi. So niseme pia kama alivyosema Tadhi na walivyosema wenzangu, tutumie fursa hii kualika ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu hizi platforms au haya maeneo, sehemu ni shughuli kama hizi, matukio kama haya ni sehemu muhimu kwa afya ya akili, afya ya roho, afya ya na kujenga na kuendelea kukuza sanaa na tamaduni zetu. Nashukuru sana, asante.
Kushiriki kwenye tamasha hili ni 220, yani ya moja moja, hiyo ni ya moja kwa moja ile direct ambao wanaenda kuwa impacted na tamasha, kwa maana ya either kuparticipate kwenye training au kuwa kwenye tamasha na perform au kusaidia sehemu ya tamasha. Na katika performance tutakuwa na performance 18 mwaka huu katika tamasha, plus dance screening moja. Performances za kwanza dance pamoja na za mziki zitakuwa zinakutana sehemu moja. Tutakuwa na midaharo, tutakuwa na mdahalo ambao utafanyika siku ya Jumamosi, mdahalo mmoja na unazungumzia mambo ya gender equality kwenye sekta ya sanaa. Tunafikiri ni kuna umuhimu wa kuendelea kujadili na kuhakikisha kwamba inapatikana mifumo sahihi ya kuempower wanawake na mifumo sahihi ambao wanawake wanaweza kwa take leadership kwenye sekta ya sanaa. Na sasa ukiangalia kwenye background ya utamaduni tulipotokea, mwanamke amekuwa ni mtu ambaye ana nafasi sana, lakini kwa kutokana sasa hivi pia Mheshimiwa Rais ni mwanamke na nchi inaongozwa na mwanamke, imetoa motisha sana kwa katika sekta kiupana sana, na watu wengi kuamka kuona kwamba mwanamke ana uwezo mkubwa. Na siku ya Jumamosi tarehe 5 tutakuwa na mjadala kujadili katika sekta tu hususan ya sanaa, mchango wa mwanamke na namna mwanamke anavyokuwa yuko portrayed kwenye hiyo sekta na mambo ya gender balance. Alafu kwa trainings, tuna trainings ambazo zisizopungua 9, kwa maana music and dance trainings zitafanyika hapa Sedeva, zitafanyika nafasi ya Art Space, zitafanyika Muda Africa. Hizo ndio sehemu ambazo training zinafanyika. Na katika wasanii ambao, yani watu ambao direct wanapata ile wanaita temporary self employment, kwa sababu matamasha kama haya yanatengeneza ajira. Watu wengi wanaweza kujua, mbona hamna. Tunatengeneza ajira, na ni ajira ambazo kuna ambao wenye ajira endelevu na kuna ambao wenye ajira zile fupi za muda mfupi tu. Kwa maeneo ya ajira tumetengeneza ajira kwa kupitia sasa kwa mfano Fursa za watu wa vendors, kuna vendors ambao watatengeneza employment kwa kupitia hivyo, securities, watu wanaofanya mambo ya usalama, timu ambao wanafanya kazi kwenye tamasha, alafu na indirect wale watu wasiopungua 150 au wamepata temporary zile yani kazi ndogo ndogo ambazo zinakuwa impacted na tamasha. Kwa hiyo hiyo in terms of number nafikiri ni kuna umuhimu sana namna gani sanaa inachangia impact ya kiuchumi na maendeleo katika jamii. Yaani nafikiri ni kitu cha umuhimu sana kiweze kuzidi kupaziwa sauti, na kwa kupitia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia tunaona kabisa jitihada ambazo zipo za kuweza kufanya sanaa kuingia katika ile sehemu ya uchumi wa Tanzania, which is tayari inaonekana kwa sasa hivi. Pia tunaona wasanii wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaongoza kwa kulipa ushuru na kuchangia kipato kile cha uchumi cha nchi. Kwa hiyo sanaa kama kazi, sanaa kama uchumi, sanaa zaidi ya burudani kama pia elimu, na sanaa kama sehemu ya maendeleo yetu ya jamii ndio kipaumbele ambacho tunakiweka kwenye hili tamasha, na tunasema kwamba pamoja tunalisongesha, pamoja tunaweza. Hiyo ndo itifaki ambayo tunaenda nayo kwa mwaka huu. Asante na Dada Salome, karibu kwa ajili ya ratiba inayofuata.
Naomba nianze na swali la mgeni rasmi. Mwaka huu tumepata bahati ama tumebahatika kuwa na mgeni rasmi ambaye ni katibu mkuu wa BASATA, Mr. Kenrod ama Dr. Kenrod Mapana ndo atakuwa mgeni rasmi kwa mwaka huu wa 2024 katika tamasha letu la Marafiki and Haba na Haba Festival 2024. Lakini pia kwa nini tumeamua kumerge haya matamasha mawili mwaka huu? Na nafikiri hilo linaingiliana na lile swali la what's so special about this year. This year cha kwanza ni kwamba ni kwa mara ya kwanza Marafiki tunaunganisha matamasha yetu kwa maana ya kupata flavor ya muziki pamoja na dance kwa wakati mmoja, kwa sababu tunaamini kwamba kuna baadhi ya wadau ambao wanapenda sanaa ya muziki huwa wanakuja tu kwa sababu ya sanaa ya muziki, lakini labda kwa sababu pia hawajapata fursa ya kuangalia sanaa ya dance. Lakini pia kuna watu ambao wanakuja kwa ajili ya sanaa ya dance ama walikuwa wanakuja kwenye tamasha letu kwa ajili ya dance, lakini hawakuwa wamepata nafasi ama fursa ya kuona tamasha letu la muziki. So tunafikiri kwamba kwa mwaka huu inaweza ikawa so unique kwa sababu pia matamasha yamekuwa ni mawili, yana ladha tofauti. Kwenye tamasha la muziki kuna watu wanaofanya muziki ambao ni muziki halisi ama muziki asili kutoka katika mataifa yao. Kwa hiyo uzuri pia na uniqueness about Marafiki Music Festival ama Marafiki and Haba na Haba Festival ni kwa sababu inatupa nafasi ama fursa ya kujua pia culture za watu wengine ambavyo zipo. Lakini pia kama nilivyosema mara ya kwanza, sisi ASEDEVA kazi yetu ni kuhifadhi, tunahifadhi zile tamaduni zetu, na kwenye tamasha letu la mwaka huu kuna watu ambao watakuwa wanafanya contemporary and traditional dance, kuna watu watakuwa wanafanya fusion, lakini pia kuna watu watakuwa wanafanya African music ambayo ni asili kutoka katika maeneo ama culture ambazo wanatoka. So kile kitendo cha kurithisha kizazi chetu tamaduni zetu za Kiafrika ambazo sisi tumekuwa labda tukizijua kwa sehemu ama wengine kutokuzijua kabisa, pia ni nafasi kwa tamasha hili kwa watu kujifunza pia, kama ambavyo tumeweza kuona hii kwa kizazi chetu cha sasa hivi tuna hiyo lack of knowledge about traditional and cultures, our own cultures. Kwa hiyo ni kitu muhimu pia kwa watu ambao wanakuja kuangalia tamasha letu kujifunza pia culture zetu, lakini pia kuzirithi ama kuzihifadhi ama kupata ile ladha ya culture zetu, lakini pia kupata ladha na culture za watu wengine, kwa sababu ni about traditional and fusion pamoja na contemporary dance and music. Lakini pia swali lingine lilikuwa ni kwenye swala la vendors, tumetoa ajira. Yes, Liza ameuliza kuhusiana na masuala ya ajira. Nafikiri ni kwa sababu pia tamasha limeendelea kukua na lina watu wanatengeneza imani, sawa? Wanatengeneza imani na ndio maana wanakubali kuja kufanya kazi na sisi, lakini pia wanakubali kutoa muda wao kuja kushirikiana na sisi. Tamasha linakuwa na wadau wanaongezeka. Kwa hiyo the more tamasha linakuwa na ndio the more wadau wanaongezeka, lakini pia tunajikuta tuna uhitaji unakuwa mkubwa zaidi. Kwa sababu kama ukiangalia mwaka jana tulikuwa tuna tamasha la Haba na Haba mwezi wa 7, la Marafiki mwezi wa 10, lakini this year yanafanyika kwa pamoja. Kwa maana hiyo technically vitu lazima vitaongezeka, mahitaji yataongezeka, lakini pia watu ambao tunawa expect watakuwa ni wengi, kwa sababu tutakuwa tunapata wadau wanaotoka kwenye sanaa ya wanaokuja kwa ajili ya sanaa ya muziki na wadau wanaokuja kwenye sanaa ya dance. So automatic Ili kuweza kubalance lazima kuna watu watapata ajira zaidi. Lakini pia nafikiri ni kwa sababu pia tamasha linakuwa, kwa sababu ukifanya comparison ya miaka 4 ambayo tamasha tu, kwa sababu kwa jamani pia ni msimu wetu wa 5, kwa maana ya tunatimiza 5 years of Marafiki, so actually ni hatua, it's very extra mileage. Kwa hiyo kile kitendo cha sisi kukutana na watu wengine, kukutana nao, kufanya nao kazi, lakini pia kuunganisha matamasha, lakini pia tamasha kwa miaka 5 ukiangalia kutoka kwa miaka 4 ambayo tumefanya na mwaka jana lilikuwa ni kubwa zaidi, so tuna expect mwaka huu litakuwa ni kubwa zaidi ya miaka 4 iliyopita. Na ndio maana ajira zinaongezeka, lakini pia fursa zinakuwa nyingi, lakini pia watu wanaotaka kushirikiana na sisi wanakuwa ni wengi. Yes.
Na pia nijazie pale kwenye changamoto ya ratiba, kusema kweli, sisi tumejipanga vizuri na namshukuru Mungu kwa tamasha yote ambayo tumekuwa tukifanya awali, hatujawahi kuexperience hiyo changamoto ya wasanii kukosa muda wa kuperform au kuwa rushed, kwa sababu wengi ambao tunaandaa tamasha hili wengi wao ni performing artist, kwa maana tuna background, tunafahamu hiyo kero tunapokuwa kwenye matamasha mengine, lakini sisi tumeikita katika kuiondoa hiyo kero kwa maana kuanza mapema katika muda mwafaka ili kutokuwa na hali yoyote ya pressure ku pressurize wasanii au ratiba kubadilika inavyoenda. So tumejipanga kwanza on time, ambao program zetu zitakuwa zinaanza saa 1:30. Mlango unafunguliwa kutoka saa 12, mlango iko wazi, au saa 10 milango iko wazi ya kuingia kwenye eneo la tamasha. Slow Leopard itakuwa tarehe 3 na tarehe 3 Alhamisi hii inamaanisha. Alafu tarehe 4 na 5 tutakuwa kijiji cha Makumbusho, alafu tarehe 6 tutakuwa Firefly Bagamoyo. Na kuanzia saa 1:30 tayari program zinaanza, lakini ukija mapema unaweza kuingia ndani na kutakuwa na program zingine na vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo kwenye ratiba hatuna shaka, tumejipanga vizuri. Niongezee pale what is unique and kuhusiana na Marafiki Festival. I think the most unique aspect of this festival, we have about 4 unique aspects that distinguishing this festival with other festivals. The most very brilliant idea that we are trying to create and to run, while we are creating the festival, we are mostly thinking locally but acting internationally or globally, which is mean we are creating more opportunities for the artists within the local art scene for the benefits of the local artists in the local market. So, and when you look at the other many festivals, they're trying to mostly promoting artists with the idea of them going overseas. But we looking at more creating revenues and opportunities within the local scenes. And that's how you see like Kwetu Bagamoyo is our partner, because they are creating so many events in Bagamoyo, which many artists from there are always going to Bagamoyo to perform, including the Bagamoyo artists. It's the same in Zanzibar, we do the same. You look at our pages, we have a lot of partners in Zanzibar, and we, especially venues, hotels, and the event organizer that we try to associate with to make sure that after people perform in our festival, or even before performing in our festival, like now, Liboy, she's in Zanzibar, and all of those gigs she's doing there is through our networks of Marafiki Festival. So that I think is very unique and it's very something to be mentioned. Another thing is the networking platform. It's very difficult for the artists to network when they go to massive festivals or to go to, let's say, other festivals that mainstream artists. It's mostly over performance on the stage is the priority, and there's no networking. But we prioritizing the networking aspects within the local artists and the international artists and connections. And I have a lot of millions of examples. For example, way back 4 years, for example, Tadi met two artists that he's working with them, or he already worked with them. For example, Yolanda. Yolanda was one of the artists came during the Abanaba and Nantea Dance Company. They established the connections and they continue working. And she was giving training, and it was also a project supported by Goethe Institute in the Abanaba International Dance Festival. And also Maora, which later came to work with Muda Africa. Those are Tami from South Africa came back again to Muda Africa. All of those artists are coming from, we always bring artists or choreographers, and they establish connection with other institutions and to continue working. And I think that's a very unique aspect that I think is very important to mention that. So networking platform. And another aspect is the training aspect.
If you look at the many, many, many festivals, they don't prioritizing training, but Haba na Haba International Dance Festival and Marafiki Music Festival, we prioritizing the net trainings. We think it's a very crucial and a very important aspects for artists to come to always remind ourselves that we can always keep learning, we can always keep growing, we can always understanding the magic. And also to have a chance one by one to talk to those other artists that we think they're more successful. And that's why we always bring those artists in the program to question the questions of what is it mean successful? Is it touring international successful, or successful is to more creating opportunities within the continent? And that's what's linking to this year with the dance platform, like tackling all of these questions about touring in Africa, artists to move in Africa, the borders of issues, the borders, how is it difficult for Tanzania, for somebody from, let's say Kenya is much more closer, but let's say somebody from Ghana or someone from Burkina Faso, how is it for them easy to access the East Africa festivals? Or how the same to the East African artists, how easy it is to access their festivals in West Africa? So these questions, we prioritize them and we make sure that we're finding solutions and we to create more opportunities within the continent. And that's also part of the training program. And then mostly it's a live performance. We don't play playbacks, we do performing live, and not just an alternative live performance, a beautiful and amazing spectacular shows. Sound is always a priority. We have the man Abu, who is always creating a very nice sound, sound music to sound proper, to hear nice. You hear bass, guitar, vocals, everything mixing is well balanced. And when it's come to perform for dance, also everything is well prepared, the lights and everything. So those live performance aspects are very unique aspects when you look at our festivals and you compare to other festivals. But also, I wanted to tackle the questions of why we're combining Haba na Haba and the Marafiki Festival together, just to put emphasis, the most big aspect is the fund. Like me not being politicians now, say, everything is good. No, things are not good when it's come to funds. And even the dance platform also, we're looking at those questions, funds, opportunities. So we brought these two festivals together to try to reduce the cost of doing two festivals in the same 1 year. And then also to create a unique festival that can combine dance and music together. So this is a first edition in terms of bringing them together, but the festivals next year, we don't know how it's going to look like, or either we might continue with one festival, or we might continue with two festivals, this one coming back in July, and that one depending in October. Then it's all depending with the fund. So like this year, the all budget that we were doing one festival is the budget that we are doing, the budget that we are doing two festivals, half of it, we are doing two festivals at once instead of two. So there's a reductions of the budget. And also the funding is a question and is an issue to the sector, not only us, but I think in general in Tanzania, starting with the government and to other private sectors. Yes, so to make it, to wrap up with that, I think you can see why the festivals are needed. I think maybe it can just resonate with the question you asked. Why do we need festivals? Sometimes people will say like, but why this? Why we don't just do concerts, concerts, or and this? No, these festivals, not only our festival, any festival, playing a very important role to create a platform where artists can grow and learn and grow, where artists can gain more opportunities and exposure. And for example, Marafiki Festival this year, we had a first contact partnership with the Sziget Festival. Sziget Festival is a big festival in Hungary, whereby there was some people from our festival went to Sziget, and this is a continuation partnership. So, and this is not for only festival, but even the artists themselves, they need to understand also how to establish these connections and to make Tanzanian art scene more vibrant and people keeping, also creating new faces. Not every time you come to the festival, you see the same faces of artists.
So we also giving opportunity to anyone. For example, when we're creating a program, we don't just looking about big names. We're looking at the people even who starting. They're just in the early stages. It's like, okay, I think it's important these two to get the opportunity, and we'll see how we compromise it with the other program. Because when you say, okay, we only need experienced artists, so where are there other upcoming or emerging artists going to land? So, and that is also a very important aspect when it's come to Marafiki Festivals and together with the Abanaba International Dance Festival. Yeah, please.
Ulikuwa unasema what is unique. Nafikiri wakati mwingine tuseme watu waje waone, then they will discover what is unique. Sisi tunaweza tukazungumza kwa upande wetu what we see as unique, lakini wewe kama audience ukija pia utaona kwa upande wako what you find as unique from your own perspective. Lakini kitu kimoja cha msingi ambacho naweza kusema ni kwamba hii ni zawadi kwa community. Sisi artist tunatoa kwa community, tunatoa opportunity kwa community, jamii kupata sehemu ya kuona vitu tofauti katika siku mbili hizo ambazo au siku tatu ambazo au siku nne tamasha inafanyika. Na naweza kusema mojawapo ya kitu unique kwangu mimi ni namna gani ambavyo content ile inayoonyeshwa, mazingira yale yanapofanyika, aina ya wasanii na tabia za watu utakaokuta pale ni very friendly kwa family. Unaweza ukaenda na baba yako, mama yako, mzee, mtoto na wote wakaenjoy bila kufeel kwamba leo nimekuja kwenye tukio la vijana au ile tukio la wazee sana. So it's a really combination of community ambayo inajali mahitaji ya kila mtu ambaye atahudhuria. So we encourage the people to come kwa sababu we don't have those platforms au hizo sehemu za namna hiyo mara nyingi. Asante. Ulikuwa unasema what is unique. Nafikiri wakati mwingine tuseme watu waje waone, then they will discover what is unique. Sisi tunaweza tukazungumza kwa upande wetu what we see as unique, lakini wewe kama audience ukija pia utaona kwa upande wako what you find as unique from your own perspective. Lakini kitu kimoja cha msingi ambacho naweza kusema ni kwamba hii ni zawadi kwa community. Sisi artist tunatoa kwa community, tunatoa opportunity kwa community, jamii kupata sehemu ya kuona vitu tofauti katika siku mbili hizo ambazo au siku tatu ambazo au siku nne tamasha inafanyika. Na naweza kusema mojawapo ya kitu unique kwangu mimi ni namna gani ambavyo content ile inayoonyeshwa, mazingira yale yanapofanyika, aina ya wasanii na tabia za watu utakaokuta pale ni very friendly kwa family. Unaweza ukaenda na baba yako, mama yako, mzee, mtoto na wote wakaenjoy bila kufeel kwamba leo nimekuja kwenye tukio la vijana au ile tukio la wazee sana. So it's a really combination of community ambayo inajali mahitaji ya kila mtu ambaye atahudhuria. So we encourage the people to come kwa sababu we don't have those platforms au hizo sehemu za namna hiyo mara nyingi. Asante.